Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Tipsy Gee na Toxic Lyrikali. Before tuanze, happy new year manze. Yeah, this year Red Bull wako na challenge ya freestyles za wasanii zenye nimecheki wamefanya. Kuna ya Mandy, kuna ya Toxic Lyrikali na ya Tipsy Gee. Challenge yenyewe ni Red Bull wanakupea beat ya 60 seconds, kisha wanakupea topic yenye utarap about. Mandy Kabaya alipewa topic kuhusu hoods za Nairobi na kama kawa akaimada. Toxic Lyrikali akapewa topic arap kuhusu Eastlando na pia akaimada. Actually ya Toxic imetrend mbaya. Then finally Tipsy Gee akapewa topic arap kuhusu Nganya culture. Yeah, actually verse ya Tipsy Gee ni noma sana. But kuna place alirushia Toxic subliminal. Kuna hii line Tipsy alisema, sound ni clear na wachukua na mia wakudandia career waambie na karibia. Ya hebu tusikize hii part.
Sound ni clear na wachukua na mia wa kudandia career wambie na karibia.
Umecheki Tipsy anamaanisha that Toxic anadandia career ama beef yao, so ati Toxic adandie nganya na mia sababu Tipsy anakaribia. Si unajua ile line ya Toxic yeye husema siwezi wakari wakidandia career, so Tipsy anamshow adandie nganya na mia cause Tipsy ako na ngoma pia inaitwa Nganya wakiwa na Paroti. Yeah, but anyways, kama hujacheki hizo challenges za Red Bull, make sure umeipitia, ni noma sana. Yeah, I'm looking forward to more of them. Yeah, tuone venye wasanii watakuwa na speed kwa hiyo challenge. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.